Ukitamani wakati wote kubebwa, ni ngumu sana kuzaa vile ambavyo Mungu amekusudia uvitoe, kwa sababu pia wakukubeba wakati mwingine anaweza akatumika kuua kile ulichobeba au kile ulichobebeshwa. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vitu ambavyo vimekufa kwa sababu tulitamani kubebwa, tulitamani kupakatwa. Hawa mama, maandiko yanasema kwamba wao kabla ya wasaidizi hawajawafikia, wao wanafika kwenye lengo. Wao hawahitaji mtu wa kuwapakata, wao wanapambania hali yao kuhakikisha kwamba wanafika kwenye malengo yaliyokusudiwa. Nini kilikuweko hapa? Dunia ya mama huyu na wamama hawa wa Kiebrania haikuwa ni dunia rafiki kwao. Haikuwa ni dunia ambayo inaruhusu uzazi, inaruhusu kuongezeka. Haikuwa ni dunia namna hiyo. Ilikuwa ni dunia ambayo sio rafiki. Lakini mama yake Musa aliweza kuamini kwamba inawezekana nikashika mimba kwenye dunia ambayo sio rafiki, na bado kwenye mazingira haya haya bado nikazaa na bado nikalea. Aliamini hivyo. Na jambo la ajabu sana, mume wake haonekani katika mpambano wote huu, anaonekana huyu mama akipambana peke yake. Tafsiri yake ni nini? Huyu mama aliamini kwamba naweza kuongezeka hata kwenye mazingira magumu, naweza kustawi hata kwenye mazingira ambayo sio rafiki, hata mazingira ambayo ni magumu sana, bado naweza nikasomesha watoto, naweza bado nikawavalisha, naweza bado nikajenga, naweza bado nikafanya biashara, naweza bado nikafanya yale ambayo nakusudiwa kuyafanya, hata kwenye mazingira ambayo sio rafiki.